Karibu Tuzo Online.
Kuburudika na Simba Day. Na maelekezo kama ambavyo unaona wakiendelea kupewa kwa yule ambaye anakuwa hajafata maelekezo ambayo yanatakiwa. Leo ni Simba Day na mnyama atacheza na APR kutoka Rwanda. Wenyewe wanakuambia ni siku ya ubaya ubwela. Na unaweza ukaona pia kuna mvua ambayo kwa hivi sasa imeanza kunyesha hapa kwa mbali kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Mashabiki ni wengi, wale ambao wanaingia wanaingia, wale ambao bado hawajaanza kuingia wapo huku nje wakiwa wanaendelea kufanya vile ambavyo wao wanaona kwa hivi sasa ni vitu sahihi kwa wao kufanya. Lakini pia namna ambavyo uwanja umepambwa, ukiwa umepambwa kwa staili ya namna yake kwelikweli, tofauti na miaka mingine vile ambavyo umezoea. Ukifika hapa utakachokiona ni rangi nyekundu na nyeupe. Kila eneo ambalo unalipita utakutana na rangi nyekundu na nyeupe. Inapoonyesha mvua, wenyewe mashabiki wa Simba wanasema ni ishara ya baraka kwao, hasa kwa upande wa Simba. Na hapa tunashuhudia mvua hiyo kwa mbali ikiwa inaendelea ama ikiwa inanyesha, na mashabiki pia wakiwa wanaendelea kumiminika kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Burudani tuliambiwa zitaanza mapema tu kuanzia majira ya saa 4 kamili za asubuhi. Kwa mashabiki wanaona isiwe kesi, wakishafika wanafanya yao kwa kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Tusikilize kidogo.
Forward wetu amekuja sasa hivi nani forward alikuja sasa hivi huyu ambaye alikuwa anacheza timu ya nani?
Nani huyo?
Kwa nani huyu?
Charles ya
Chaza Hua, sawa. Alafu tuna mchezaji mwingine, sawa, ambao nakwambia ambao Mungu akipenda tunaweza tukamtajia kumtangaza leo Mpanzu.
Mpanzu.
Kama kawaida.
Mpanzu mbona inasemekana yupo KRC?
Huo ni uongo. Huo ni uongo. Tunachosemea tunasemea uhalisia wa klabu yetu sisi. Ndiyo kabisa. Hatusemei maneno ya uongo kama wanaofanya Yanga. Yanga wanakuambia je, nani tiketi zimeisha, kumepaka sasa hivi ugaa bure. Sasa wote kama mtihani huo.
Hapo hapo kwa Mpanzu bwana. Kwa nini Mpanzu? Ndio surprise.
Hiyo ndio surprise hapa tunaletea leo.
Ya Mpanzu.
Alafu kuna goalkeeper ambaye ni goalkeeper anacheza timu ya taifa. Anamuita Kamara.
Mbona jana mazoezi?
Ndio leo ndo ataonesha kwamba mimi kweli ndio Kamara. Ndio kabisa.
Leo kuna Kamara, leo kuna Mpanzu.
Kuna Mpanzu, alafu kuna Debora Fernandez mnyama.
Bwana Mavambo.
Huyo Debora Mavambo ambao mnyama.
Muona lakini sio kama ameuziwa mbuzi kwenye gunia.
Nishamuona sana. Hatuwezi kuuza mbuzi kwenye gunia baba. Wewe ndo mchezaji ambaye anataka aoneshe Afrika hii kwamba mimi ndo mchezaji ambaye ndio kiungo bora kuliko hata huyo Chama.
Fernandez bora kuliko Chama.
Kabisa.
Wapi bwana?
Sawa, nimemwona zaidi ya kabla zaidi ya 2 au 3. Lakini leo amekuja Tanzania kuja kuwakilisha kwamba kuja kwenye timu ambayo ni kubwa ambayo ni mnyama. Ndio.
Kwa leo tumuone, tunategemea kumuona Mpanzu humo ndani, Musa Kamara tayari ameshatambulishwa. Surprise nyingine
Ako Jefa. Jefa mnyama.
na yeye leo
Leo yuko ndani ya nyumba. Uko Jefa ndio mnyama. Ndio, nimekuja kutoka Tanga kwa ajili ya kuwakilisha timu yangu ambayo ni mnyama. Sawa, unyama ni mwingi brother. Unyama ni mwingi.
Kuna jamaa wangu kaniambia ananiletea. Hili ni geti A, tumetoka kule geti D, geti ambalo mara nyingi hutumiwa na mashabiki wa Yanga, na hili ni geti A ambalo mara nyingi hutumiwa na mashabiki wa Simba, na unaendelea kuona kote msululu wa mashabiki hao wakiwa wanaingia ndani kwa ajili ya kutazama burudani za timu yao, licha ya kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, kwa maana ya manyunyu yakiwa yameanza kuanguka.
Lakini mashabiki wanaona tumekuja kwa ajili ya timu yetu na mavuvuzela hayo, burudani zikiwa zinaendelea za aina tofauti tofauti. Bwana, mvua inazidi kuongezeka kama ambavyo unashuhudia hata maskauti wale ambao wanasimamia hapa wakiwa wamejibanza kwenye mwamvuli na mashabiki wenyewe hata wajari wakiwa wanaendelea kuingia ndani, lakini pia ulinzi na usalama ukiwa ni wa kutosha. Bwana, mimi ngoja nikimbie maana hii mvua sasa isije kaniharibia vifaa, lakini ni mvua ambayo inaendelea kushuka. Pengine kwa mashabiki wa Simba wao watakuwa wanaendelea kushangilia na kusema baraka zinashuka kwao. Tutaendelea kukupa update zote kutokea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa mpaka baadaye sana itakapokamilika Simba Day ndipo ambapo na sisi tutakuwa tunahitimisha. Warembo hao pia wakiwa wamevaa zao vizuri kabisa kwa ajili ya timu yao. Endelea kuwa nasi, hii ni Tuzo Online. Kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe.